Following the Kenya Prisons volleyball team shameful stint at the Africa Club Championships in Egypt, their male counterparts are out to reclaim the lost glory. The team, which left the country today, will represent Kenya in the championships set for 30th this month.
Kwa zaidi ya miezi miwili tumekuwa tukifanya mazoezi na tuko katika nyakati za mwisho mwisho, kama wiki 3 hivi tutakuwa tukielekea. Kwa hivyo tunajaribu kuangalia vitengo vyetu kama vinafanya kazi.
The team edged close to winning the Africa Club Championships in 2011 and is extremely ready for another rout even as the Pharaohs get ready to defend their title.
Amezingatia services ziwe services nzuri zaidi ya competition ya ile hali ya juu. Pia kwa defense yetu ya nyuma ameangazia zaidi, sababu hayo ndio tuliyafanya wakati huo ikatuwezesha kufika katika ile finali ambayo tulifika mwaka huo.
Prisons, who finished second in the National Volleyball League, expects a tough journey to glory as they face stiff competitions from Tunisia, AS Police of Benin, Ahly Benghazi of Libya, and Al Ahly of Egypt. However, the team is intact with experienced players including Captain Ibrahim Oduor, Mike Shimosa, Daniel Kipto and Jairus Bett as they eye a podium finish.
Tumekuwa tukiperform vizuri kwa Misri. So far this time I think tutarekebisha ile nini tulifanya last year.
In 2011, David Lung'aho was the Prisons coach when they first staged a brilliant show against Egypt's Al Ahly, only to lose in the finals, and his return to the team is a motivation for a better